Yesu umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kristo amefufuka.
Amefufuka kweli kweli, haleluya.
Kristo amefufuka.
Amefufuka kweli kweli, haleluya.
Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ya kusherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa wakati huu tunaenda kuanza ibada yetu. Wapendwa katika Bwana, tuanze ibada ya siku hii ya Bwana ya ufufuo, ya ufufuko Pasaka, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa wakati huu nitaomba tusimame ili tuweze kufungua ibada yetu kwa maombi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo tena ambayo umetupa, siku ambayo tunakumbuka kufufuka kwako Bwana Yesu. Tunasema asante tena kutuwezesha kuiona siku ya leo. Tunalibariki jina lako, tunasema asante kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa ukuu wako ambao ni ukuu katika maisha yetu. Umetulinda toka mwaka jana na umetuwezesha tena kuiona Pasaka ya mwaka huu. Tunalibariki jina lako wakati huu tunapoenda kuianza ibada yetu. Tunakabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukapate kuanza pamoja nasi na ukapate kumaliza pamoja nasi tunapoanza ibada hii. Tunaikabidhi mikononi mwako. Tunaomba uwepo wako ukatawale, utatu wako ukatawale mahali hapa. Tunakushukuru Mungu wetu katika yote ambayo yatafanyika mahali hapa. Ukabariki mtumishi wako atakayenena neno lako, ukawabariki wote walioingia hemani mwako siku ya leo, na hata wale ambao wako nyumbani wanaoangalia katika Facebook. Bwana Yesu ukawabariki, na kwa mitandao mingine, na wale ambao Bwana wanakuja mahali hapa, Bwana Yesu endelea kuwatangulia. Tunakushukuru kwa ajili ya yote, tunaweka yote mikononi mwako. Tunapoanza tukaanze katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Basi kwa wakati huu tutaenda kukiri imani yetu inayotuunganisha sisi na Wakristo wote duniani, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Amen.
Naomba tukae. Tena kukaribisha msomaji wa somo la kwanza.
Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 43. Matendo ya Mitume 10:34 mpaka 43. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliouhubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia Kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu. Huyu manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Hili ndilo neno la Mungu.
Somo la pili linatoka Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza hadi wa 11, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi ndugu zangu, nawaarifu ile Injili niliyohubiri, ambayo ndiyo mliyoipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyoyahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote. Na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu nililiudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini. Hilo ndio neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Kiwasha ambaye ndo atakayetulisha neno la leo. Vile vile miongoni mwetu tumepata kuwa na mgeni ambaye ni mwenyeji wetu, Mchungaji Mark, Pastor Mark, the new pastor for Gethsemane. We are blessed for you to join us today, and he's gonna oversee communion. So, Pastor, and he will introduce himself later. God bless you. Ningependa kumkaribisha Pastor Milo, karibu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ugomvi hapo bwana, si ndio? Hakuna ugomvi, hakuna ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ni furaha sana kuwa nanyi mchana huu. Ni furaha sana kuwa nanyi tunaposherehekea siku hii ya Pasaka. Kumbuka kumbukumbu za Pasaka. Kumbuka wakati nilizaliwa, nilikulia maeneo ya Ilala Buguruni kule. Kwa hiyo unaposikia Pasaka lazima kunakuwa na manukia ya chakula, kunakuwa na nguo nzuri watu wamevalia, mdundiko kwa mbali. But it's something to be grateful because at the end of the day lazima tujue kwa nini tuna Pasaka vile vile. Kwa nini Yesu died on the cross, au vile vile ni sababu gani ambayo ilimfanya yeye. Kwa hiyo sitaki kukaa sana hapa nikuboe na mambo mengi, kwa sababu wewe unafahamu baadhi ya mafundisho yamepita kwa watu wengi, wafundishaji, wachungaji wamepita before me, and you understand. However, I have a two desires as I'm standing before you, very, very fine people of God, ni kujaribu kugusia maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kama nilivyoelezea, ni kujaribu ku understand why the resurrection to begin with. Perhaps tunalichukulia hili swala na tuna enjoy, tuna celebrate, tunanunuliana nguo, tuna chakula, tuna fellowship with one another, but knowing the why gives us the fire, to honor the process of the resurrection. Unapokuwa umeelewa kwa nini kitu fulani kinafanyika, kuna sense of energy you give because now you understand. Panapokuwa na kujua kwamba kwa nini tuko hapa duniani, au kwa nini tumezaliwa, kwa nini tunafanya hiki, kwa nini tunafanya kile. Unapojua hilo, mpendwa, always there is this energy that comes to cover what you know, so that way you support. If you support, you celebrate. If you celebrate, if you will. So, nataka kugusia kidogo tu kwa nini, na vile vile nataka nigusie maybe few points that we can take home that will help us, so to speak, as we grow together in this journey of Christianity na kuweza ku embrace the resurrection as well. Kwa hiyo sasa, to understand the resurrection, to understand the Easter, tunarudi katika mawazo ya Bwana vile vile. Tuanze katika mawazo ya Bwana. God does not do anything by accident. Hafanyi kitu kwa makosa, hafanyi kitu ambacho hata kinamsurprise kwamba wow, nimefanya hiki leo, sijui imetokeaje, mazingaombwe. Kitu ambacho ni anafanya vitu kwa sababu anafahamu kwa nini anafanya. I have not been born again for long, but for what I can remember from the moment I had an encounter with the Messiah, the living God, it has been that way to understand that there's always a reason. There's always a reason. Hata kama ni kifo chake, Perhaps what's going on or what is in his mind, if you will. Kwa hiyo ukiangalia katika lengo letu la leo la kuwepo hapa ni kuhusiana na Pasaka. Nilikuwa najaribu kufikiria jana nilipopigiwa simu na my brother, thank you for letting me stand here before you, give me the opportunity. I began to think the why. Why did God decide to possibly die, maybe come to the earth, maybe hata hii, atakufa kwenda kaburini, to resurrected na kwenda, be resurrected again. And then I feel like it is something that probably tuna miss every now and then, au tunajaribu ku overshadow that reason behind. So nataka tuangalie kitu kidogo. Ngoja tujaribu hapa. Jambo la kwanza ambalo niligundua jana wakati najifunza funza mawili matatu hapa, kitu tunachozungumzia kuhusu kifo si kitu ambacho watu wanakienjoy sana. Ukiongea kuhusu the death, people get uncomfortable. Why are we talking about death? We are alive now, so we should not be talking about death. And now, so I began to ponder some of the points now. Kama hakukuwepo na kifo, then would not have been a resurrection. And if there was no death, there was no resurrection. If there was no resurrection, then the whole purpose of saving humanity would fail. Unaona hapo bwana? Kwa hiyo hata ukiangalia vile vile tunapoishi maisha yetu ya leo, unapo ukiangalia kama kwa mfano ukienda ukinunua a plot of, if you're not dead yet, and then you're buying a plot where you will be buried, it costs cheaper than buying a plot when you already die, when you already dead. Kwa hiyo ukiwa umeshakufa kidogo inakuwa ni ghali. Kuna ughali. What I'm trying to say, wapendwa, ni kwamba kifo kipo. Na kama kifo kipo, lazima kuwe na matumaini ya kufufuka vile vile. Kuna matumaini ya kufufuka. Kwa hiyo pointi ambayo nataka nigusie siku ya leo, tusiwe wanyonge katika kifo, ila to celebrate the resurrection, na vile vile bila ya kuwa na kifo, there would not have been a resurrection. Kwa hiyo the resurrection of Jesus Christ, hii ni ushuhuda maalum, if you will. Ni ushuhuda maalum. By the way, kama unataka kupata title ya ujumbe huu mdogo siku ya leo, unaweza ukaandika tu why Easter, au unaweza ukasema why the resurrection. Ujumbe mdogo kama huo. Kwa hiyo the resurrection of Christ Jesus, huu ni uthibitisho muhimu kwamba tatizo la dhambi limekuwa resolved. Upo hapo mpendwa? Tatizo la dhambi ambalo mwanadamu alikuwa nalo, alilipata kwa miaka milioni milioni iliyopita, limeshatatuliwa tayari. Na kama limetatuliwa, kama Yesu asingeweza kutoka kaburini, then kama nilivyosema earlier, hiyo issue we will still have a problem. We will still have a problem with the sin in this world. The resurrection of Jesus Christ ni kuonyesha kwamba kuna matumaini mapya beyond the life we live in today. Kuna matumaini kwamba walionitangulia nitakwenda kuwaona, ila with a new body, but still there's a hope kwamba this thing does not stop at the what you call makaburini au the burial place. Doesn't end there. The life we live in today, ukishaenda kuzikwa, haishi pale.
Maana ni kwamba kwa sababu ya Pasaka, kwa sababu ya the resurrection, sasa tuna matumaini mazuri zaidi kama wateule kwamba kesho tunakwenda kumuona Bwana, na kuna matumaini mazuri zaidi vile vile na wale ambao wamekutangulia, kuna matumaini kwamba unakwenda kuwaona, si ndio wapendwa? To me that is a relief, kwa sababu at least I can say kwamba hata kama umetoka leo, Mungu amekupenda, umetangulia, nina rejoice bado kwamba there's a better day tomorrow. Unasikia Bwana? There's a better day tomorrow.